Mtazamaji, tukiendelea na kuangazia taarifa kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, na ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya fedha katika bunge la kitaifa Kimani Kuria amesema kuondolewa kwa ushuru wa magari katika mswada wa mwaka 2024 wa fedha kutasababisha nakisi ya shilingi bilioni 58 katika bajeti ya taifa. Kuria alidokeza hayo wakati wa kikao cha kunakili maoni ya umma kuhusiana na mswada wa fedha, ambapo aliwahimiza wanaopinga ushuru wa magari kupendekeza njia mbadala ya kujaza pengo kwenye bajeti na kuhakikisha kwamba hakuna anayepoteza. Abdiaziz Hashim ndiye aliyehudhuria kikao hicho na sasa anatuarifu.
Siku ya sita ya kikao cha kusikiliza maoni ya umma kuhusu mswada wa fedha uliwezesha chama cha wamiliki wa biashara wa Marekani AmCham kupendekeza ushuru utakaotozwa magari wa asilimia 2.5 kupunguzwa hadi asilimia 1.
Of course, we appreciate that this tax is quite steep. We look at the factors that insurance right now is going at 4 to 5% at a comprehensive level. Adding a 2.5% can be quite significant on taxpayers.
Kwengineko, chama cha wamiliki kampuni za bima kinataka ushuru huo kuondolewa kikamilifu.
Because people will no longer afford comprehensive covers. They would rather move on to third-party insurance covers. And what does this mean to you and I who are going to be the insured? It means that we are sitting on a risk. In the event of an accident, God forbid, what means is that the insurance companies will only cover claims relating to third parties, but will not cover your own claim. So that means that you have to go back to your pocket.
Kulingana na chama hicho, kati ya magari milioni zaidi ya 3 yaliyosajiliwa kuhudumu barabarani, magari milioni 1.5 bado hayana bima.
But then if that matatu then was to attract tax at 200, at 2.5% of value, and these matatus, if you're looking at the 25-seater, the price is in the range of 7, 8 million. I'm not too sure that we'll be able to provide these people with insurance.
On the other option then, if we have to really get rid of it, would be to reduce the budget by 58 billion. Now the problem is nobody wants the budget to, okay, not this side, but the political side.
Vile vile kilihoji kuanzishwa kwa ushuru wa mapato wa utoaji wa huduma za kidijitali kutahadhari mfumo wa bei na kuchochea ongezeko la bei ya bidhaa na huduma zinazosambazwa kwa njia ya mtandao, hali ambayo itaathiri
reduces their disposable income. People are hiring more to remain tax compliant and firing more where we actually need development.
Wadau hao aidha walipendekeza kuangaziwa upya kwa ushuru wa bidhaa kwa mafuta ya kupikia kutoka asilimia 25 hadi asilimia 5 ili kuhakikisha Wakenya hawageuki mafuta duni ya kupikia ili waweze kupunguza gharama. Abdiaziz Hashim, Darubini.